Karibu tuanze taarifa yetu ya habari. Rais Dr. John Magufuli ameagiza mamlaka shiriki zinazosimamia uingizwaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam kufanya kazi kwa saa 24 kama wanavyofanya mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Kauli ya Rais Dr. Magufuli ameitoa wakati akizindua Baraza la Tatu la Taifa la Biashara na kuongoza mkutano wa 10 wa baraza hilo uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Dr. Magufuli pia amewataka wafanyabiashara kubadilika na kushirikiana ili kufikia Tanzania ya viwanda, kwani serikali inathamini mchango wao na kuondoa hofu, hakuna ugomvi baina yao na serikali. Estabela Malisa ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni uzinduzi wa Baraza la Taifa la Biashara la tatu limezinduliwa hapa siku ya leo. Vile vile kulikuwa na mkutano wa 10 wa baraza hilo ambalo limeongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Serikali ni moja, lakini vyombo vya kutoa kodi kila mahali. Nafikiri tulifanya makosa mahali, lakini kwa sababu hili ni la utendaji tu, kwa sababu watu wanatakiwa wafanye kazi. Na mimi nakubaliana na wewe Waziri Mkuu, kuanzia Jumatatu wafanye 24 hours, hata kwa shift. Kuna ugumu gani kufanya na shift? Kwa sababu mahali bandarini ni mahali ambapo ni very sensitive.
Waziri Mkuu wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa ambaye amesema atahakikisha kwamba mamlaka hizo husika zitafanya kazi masaa hayo 24.
Mimi ningependa kujua, kupata taarifa Jumatatu kwamba TBS nao wanakesha, TFDA nao wapange zamu, walale pale, wafanye kazi usiku mzima sambamba na TPA. Huu unasema ukaa siku 14, wakati wenzetu Mombasa siku 8 9 wanaondoa mzigo. TRA nao pia, waziri wa fedha, nataka TRA, katibu mkuu upo, TRA wakeshe pale, wapange zamu.
Baraza hili linaundwa na wajumbe 40, 20 kutoka sekta binafsi na wengine 20 kutoka sekta ya umma pamoja na serikali.
Tunashauri kwamba kila sera, sheria au kanuni inapotakwa kutungwa au kubadilishwa, wadau wa sekta binafsi washirikishwe katika mchakato mzima na sio kupokea matokeo tu.
TPA kwa kweli wamejitahidi, wanaboresha, ni wanafanya masaa 24 TPA, lakini taasisi hizi zingine ambazo zinashughulika katika utoaji wa mizigo hazifanyi kazi masaa 24.
Sisi tuna kiwanda Zanzibar, lakini kwa bahati mbaya, kwa sheria tulizokuwa nazo hapa nchini ya hivi sasa, unapoleta bidhaa kutoka Zanzibar ni sawa sawa na kuimport bidhaa kutoka nje ya nchi. Unatakiwa uanze udeclare kwenye TRA, mamlaka za udhibiti zote Zanzibar wana mamlaka zao na Tanzania bara pia wana mamlaka zao.
Mawaziri waliohudhuria wakalazimika kutolea ufafanuzi malalamiko yaliyoelekezwa kwenye baadhi ya taasisi.
Kama nitakuwepo tarehe 1 mwezi wa 7, substandard na under invoiced products zikaingia nchini humu, tutaelewana vibaya.
Umeme, tatizo lililopo na wanalolipata ambalo hatukubaliani ni swala la tarifu. Alafu sisi wote wa Tanzania tukubali mikataba yote ya umeme ni mibaya.
Baraza la Taifa la Biashara liliundwa rasmi mwaka 2001 na kufuatiwa na mabaraza ya mikoa 2005 na baadaye mabaraza ya wilaya 2008. Lengo kubwa likiwa ni kuweza kuwa na jukwaa moja la sekta binafsi pamoja na serikali kwa ujumla kuweza kujadili mambo mbalimbali yahusuyo biashara pamoja na uwekezaji ili kuweza kuinua uchumi wa taifa hili. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.